Tukiwa live hapa Julius Nyerere International Convention Center. Hii ni siku ya pili, Septemba 21, 2023. Kumbuka makampuni ni mengi sana, wadhamini ni wengi sana, washirika ni wengi sana, serikali yenyewe iko hapa vile vile, fursa zipo, lakini tunazungumzia nishati. Kwa nini nishati? Nishati ndio kila kitu. Na leo hii nimebahatika kuwa na mtu wa masoko, yeye ni marketing manager, yuko Total Energies au kwa Kifaransa tunasema Total Energy. Yeye anaitwa Caroline Kakwezi. Karibu sana Caroline.
Asante sana.
Habari ya wewe?
Nzuri.
I know you guys watu wanajua kwa vituo. Kwanza vituo vyenu mara ya kwanza ilikuwa ndio vinavyong'aa zaidi, yani vina kila kitu, yani kama Ulaya, yani viko standard, alafu baada ya hapo nafikiri wengine wakafuatafuata vile. Lakini nao sasa tuambie, what brings you to such a congress, na ni kitu gani ambacho sasa hivi mnataka kuelekeza nguvu baada ya kuona mabadiliko ya unasema nini, tabia nchi, yeah, so climate consciousness.
Yeah, kwa sisi kwa kweli hii sio mara ya kwanza tuna sponsor. Hii ni mara yetu ya pili kuwa kwenye hii conference, na tunafaidika kwa sababu tukija kwenye hii conference tunakutana na wadau mbalimbali ambao tunaweza kubadilishana nao mawazo, na pia tunatumia hii opportunity kuwapa wateja wetu na Watanzania kwa ujumla kuwaelezea kuhusu huduma zetu na bidhaa zetu. Kama unavyojua sasa tunaitwa Total Energies.
Yes.
Maana yake ni kwamba sisi hatuko kwenye energy ya oil tu. Kuna energy zingine nyingi ambazo tuko nazo.
Zote hizo. Upepo mpo.
Yes.
Si masola huko.
Yeah, kuna solar, kuna electricity, kuna hydrogen, kuna biomass, umeona. Na ukienda sasa kwenye upande wa solar, sasa hivi sisi kama Total Energies tumesolarize ama tumeweka solar kwenye depo yetu pale Kurasini.
Kwa hiyo mnaishi kwa mfano.
Yes,
hata kwa depo pale mmeweka nguvu zile solar panels zile.
Yes, kuna solar panels pale, ukienda utakuta kuna solar panels. Kwa hiyo depo yetu inaendeshwa kwa kutumia solar pale. Pia
kwa hiyo mmepunguza kabisa matumizi ya umeme wa kawaida.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo mmeongeza nguvu kwenye grid, ile umeme ingepeleka sehemu nyingine.
Kabisa. Kama unavyosema, tuko kwenye Energy Congress. Kwa hiyo lazima tufanye kwa tuwe mfano.
Sawa sawa.
Na sisi kama tunavyojiita Total, sisi we are innovative.
Sasa hiyo ni depo peke yake. Huko kwenye vituo huko inakuwaje sasa?
Yaani ukizungumzia depo, ukiacha depo, depo tumesolarize. Pia tuna blending plant ama sehemu ambapo tunatengeneza vilainishi vyetu vyenye ubora wa hali ya juu. Pia pale Chang'ombe tumesolarize.
Hivi kwa hiyo blending plant yetu ziko hapa Tanzania?
Yes, kuna blending plant iko Chang'ombe.
Mnasema vilainishi vyote vile vya magari na nini, ma engine oil, ma grease nini?
Yes.
Okay. Kumbe ni hapa hapa Tanzania. Mimi nilikuwa Zinaletwa kutoka?
Hapa Tanzania. Yeah, kuna zingine zinaletwa kutoka nje lakini zingine tunazitengeneza hapa hapa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo nazo kule mmesolarize?
Yes, na kule kwenye blending plant yetu ama sehemu tunatengeneza vilainishi pia tumesolarize.
Okay.
Sasa ukija tena kwenye vituo, sisi kwanza tulikuwa wa kwanza Tanzania kuweza kusolarize ama kuweka solar kwenye vituo vya mafuta.
Wow.
Yes.
Okay, ni vingi sana au mmeanza vichache kwanza?
Kwa sasa mpaka sasa tumesolarize ama tumeweka solar vituo 69.
Wow, almost 70. Kwani mna vituo vingapi?
Tuna vituo zaidi ya 100. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tumesolarize vituo 69, vituo vyetu 69 vinatumia solar.
Sawa, that's a good number.
Yes.
Safi sana. Sasa moving forward, kuna investments zozote zile maka nimewaona kabisa kwenye hii pipeline ambayo inatokea Hoima Uganda kuja hadi Tanga, ile iko hapo ile, si ndio? Mmeweka nguvu kubwa pale. Kuna miradi mingine ambayo labda ambao unaweza kuzungumzia ambao mnategemea kufanya, au kama unaweza kuzungumzia utaniambia.
Ya, kwa kweli miradi ni mingi.
Mm.
Yani watu wakae mkao wa kula.
Okay.
That's what I can say. Unajua hatutaki kuongea mengi. Watu wakae mkao wa kula wataweza kuona mambo mengi ambayo tutakuja nayo. Kama nilivyosema, kuna energy nyingi. Sasa hivi hatu focus only on oil. Kuna solar, kuna wind, kuna gas, kuna electricity na zinginezo. Kwa hiyo siwezi kuongea mengi hapa, lakini watu wakae mkao wa kula, vitu vingi vinakuja muda sio mrefu.
And last but not least, katika kuelimisha mtu moja moja, unajua ukitaka mabadiliko lazima ianze na ground level. Hata nyumbani mtu ajue kwamba okay, this is more responsible, hii inazingatia zaidi mazingira. Sawa, kuna elimu ambayo inatolewa kwa ajili ya wafanyakazi na washirika ili kila mtu awe na uelewa wa umuhimu wa kuimanage nishati vizuri zaidi kwa ajili ya vizazi vijavyo.
Yes, tunafanya hiyo sana. Tumeanza kwanza na wafanyakazi wetu wenyewe, tunawaelimisha sana kuhusu hiyo, I mean kuhusu hiyo. Pia tuna wadau mbalimbali ambao tunashirikiana nao, pia tunaongelea sana kuhusu hilo. Kabla sijasahau, kuna kitu kimoja nilitaka pia nisisitize. Ukienda kwenye solar, sisi pia tuna solar lamps. Yeah. Kwa hiyo tunauza
Mna vitaa vyenu wenyewe wenyewe?
Tuna vitaa na vinapatikana katika baadhi ya vituo hapa nchini Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo zile taa zina ubora, zinakaa muda mrefu na pia zina warranty. Kwa mtu yoyote ambaye anahitaji anaweza kuja kwenye mitandao yetu ya kijamii akatutumia message, anaweza akapata hizo taa. Kwa hiyo tunawashauri watu ambao wanahitaji, kwa sababu tunajua sasa hivi taa unaweza ukaitumia, let's say kama unaenda kufanya camping kwa nyinyi, sijui kama unapenda sana mambo ya camping
Au kama nyumbani umeme umekatika.
Exactly. Kwa sisi tunazo hizo taa Exactly.
Kama dharura vile.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana waweze kununua solar lamps zetu.
Jamani, naitwa Caroline Kakwezi, yeye ametokea Total Energies hapa Tanzania, yuko marketing manager. Vitu ni vingi, miradi ambayo inakuja ni mingi sana, lakini kumbuka kwamba hapa ni Tanzania Energy Congress Day 2. Tukiwa sisi hapa Big City Breakfast ndani ya JNICC, and it's such an experience. Tumeongea na watu wengi sana, wabunifu, washiriki, watu wa serikali, viongozi kutoka nchi za nje na hata wafanyabiashara na wawekezaji kutoka nchi za mbali. Having said that, thank you so much, Caroline.
Thank you so much.
It's been a pleasure.
Thank you so much.
Je veux dire merci À tout à l'heure.
Beaucoup.
Asante sana jamani.